Yes, bana, moja kati ya mabeki bora wa kulia kuwahi kutokea katika klabu ya Young Africans ni beki Juma Shaban. Licha ya kwamba hajadumu sana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini alijozelea mashabiki wengi sana kutokana na umaridadi wake na ubora wake wa kuzuia, wakati huo pia akishambulia. Ndio beki wa kisasa, wing back, tunasema hivyo, beki anashambulia, beki anakaba, ndio jukumu ambalo kimsingi anapaswa kuwa nalo. Sasa Juma Shabani hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kuna mambo kadhaa ambayo natamani kuyaweka kwako ama kusogezea upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusu Juma Shabani, nyota wa zamani wa kikosi cha wananchi Young Africans ambaye aliachana na Yanga kipindi kile kile ambacho Yannick Bangala Litombo aliachana na klabu Young Africans. Yannick Bangala akatambulishwa rasmi Azam FC, lakini ya Juma Shabani inaeleza kwamba anafanya mazoezi kwenye kikosi cha Azam, lakini bado si mchezaji wa Azam. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, karibu sana tuzungumze michezo. Juma Shaban ana zaidi ya tatu tano, ana tatu kama sita hivi kwenye mwili wake, na yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba tatu hizo zimetumia zaidi ya shilingi 700,000 za Kitanzania yeye kuweza kuzichora, na tatu ya mama yake, baba yake, lakini pia nyingine ni ya watoto wake wanne. Ana tatu ya Fally Ipupa na nyingine mbili ambazo ni kama urembo. Hizi zote ametumia karibu 700,000 kutengeneza hizi tatu. Sasa siri ambayo nakupa hivi sasa ni kwamba Simba walitaka Juma Shabani arejeshe fedha za Yanga ili kwenda kujiunga na Simba. Yaani Simba walitaka kufanya umafia kwa Juma Shabani kipindi hicho na kwenda kujiunga na Young Africans ili aachane na mpango wa kujiunga na klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga na kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Lunyasi. Story iko vipi? Mimi nakusogezea hapa. Kisha kwamba umelike, lakini pia comment, share ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media, endelea kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu kwa uzuri kabisa bila utuo. Sasa Juma Shabani amethibitisha ama amefichua kwamba ilibaki hatua chache tu kutua Simba, lakini makosa madogo yalimfanya rais wa Yanga Engineer Hersi Said kumsajili na mwisho wa siku Simba kumkosa. Anasema kwamba wao walipokutana na Simba kwenye zile mechi za CAF walivutiwa na uwezo wa Juma Shabani, klabu ya Simba, wakaanza mazungumzo kidogo kidogo na kukaribia pia kumalizana kabisa. Walipofikia hapo wakawa kimya kwa muda kidogo. Simba alikaa kimya kidogo hivi. Yeye aliwahi kuwatafuta mara moja ya klabu ya Simba, wenyewe wakamwambia kwamba asubiri, aendelee kusubiri. Kwa kuwa yeye alikuwa na klabu yake AS Vita Club, hakuwa na shida wala hakuwa na pressure, kwa sababu mkataba alikuwa nao, basi akaendelea kusubiri kuona mkataba wake unamalizika vipi. Lakini mara baada ya muda mfupi kiongozi wa Yanga wa juu ambaye kipindi hicho alikuwa kiongozi wa juu, namzungumzia Engineer Hersi, akaingilia kati. Mara baada ya muda mfupi kiongozi wake wa juu sasa wa klabu ya AS Vita Club wa Juma Shaban akamwambia kwamba Yanga anamhitaji, akajiandaa kuanza nao mazungumzo. Ghafla akaambiwa kiongozi wao amekuja Kongo kumfuata kuzungumza na yeye. Akakutana na Engineer Hersi wakati huo akiwa bado si kiongozi wa juu wa klabu ya Yanga. Walizungumza na kukubaliana kila kitu, walimalizana mara moja. Yaani engineer hakutaka zege lale, alimaliza ile deal mapema kabisa la Juma Shaban. Mara baada ya hapo akasubiri kuja kujiunga na timu. Baada ya msimu kumalizika, wakati anasubiri kujiunga na Yanga sasa, Simba wakarudi tena, wanataka arudishe fedha za Yanga. Yeye akaona sio jambo zuri kwamba kwanza aliheshimu Yanga kwa kuwa walikuja kumfuata kule kule Kongo, tofauti na Simba ambao walikuwa wanaongea kwa simu tu muda mrefu. Yaani ukipiga hesabu ya haraka haraka ni kama kwenye mahusiano, mtu yuko zake huko Njombe huko anamtafuta mtoto wa kike, alafu mwisho wa siku maneno mengi kwenye simu na kupenda nyingi kwenye simu, akajitosa mtu kamfuata, kaonyesha upendo waziwazi. Kwa hiyo Juma Shabani akasema wala yani ni mie, kajiunga na wananchi Young Africans na kuikataa dili ya kujiunga na klabu ya Simba. Vipi, angejiunga na Simba angepata nafasi ya kutosha ya kucheza? Kwa unavyomtazama angefanikiwa kumweka nje Shomari Kapombe? Show me the way. Comment yako na muhimu chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tumechangamka mara zote. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.